Kwenye eneo lao. Dakika 3 zikisalia kufika 90, naamini wanaweza kushikilia bomba.
Haya, Kistefan, hiyo hapo imepita yao yao kwa sina Mudathir Yahya Abbas. Hii ndio ambayo ilikuwa inasubiriwa na wananchi, akiwa anapiga simu na kuambia wana Yanga wamechizika kweli kweli. Jukwaa kuu hawaamini kile ambacho kimetokea. Hakika ilisubiriwa na wakasubiri na wakawa na subira vile vile wananchi. Basi yao yao Dida alitizama tu muda kapresi ndani ya kamba, wananchi wakitangulia. Gol zuri linafungwa hapa, hadafu awal jamila.
Pacome ameizima ile. Kibabage Nixon jaza ndani kule chuma. Lilikuwa ni jambo la wakati tu kwa wananchi. Baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanapata hali ya tatiwishi hivi kukosekana kwa baadhi ya wachezaji Stefan Aziz Ki na Djigui Diarra, lakini wamesahau kwamba Bitozi siku zote huwa hangai kwa pamba moja au mbili kupitia kwa mwamba kabisa Mudathir Yahya Abbas El Cholo amefanya tapin ya viwango kweli kweli, 1-0 Ayubu Hinjo.
Ilikuwa kwenye nafasi nzuri, hii ndio ikiwaka mulika, ikizima papasa kwenye eneo zuri. Nickson Kibabage anapiga vipas, anakandamiza mpira kwenye kamba. Mudathir Yahya Abbas kwenye eneo ambalo linanyanyua wananchi kwenye
Kayomba apewe, kapewa. Musonda tumbukiza ndani, kuna nafasi ile kwa Yanga kujionyesha kwamba yeye na uwanja wa Azam Complex kuna undugu ambao hauwezi kuvunjwa kirahisi. Akiuliza kiko wapi? Hapa ndio nyumbani ambapo mimi nimejulikana na nikakua. Mazoezi mengi nimefanya hapa kuliko kiwanja chochote. Utaniambia nini? Ilikuwa ni moja moja, lakini katika zile dakika zetu zile, dakika za kabombe zile, dakika za jioni, Mudathir Yahya Abbas.